Mimi nasema hivi, tunaumia sana kama wanajeshi saa hii. Mimi ni kitengo ya wanajeshi wa angani, ninafanya kazi na Kenya Air Force. Niko kwa kambi yetu pale, tuko na upungufu ya ndege. Wheelbarrow ndio mingi ndani ya kambi ya jeshi. Mandege zote za wanajeshi zinafaa zifanyiwe repair, ama wakate ushuru katikati giediere wagine wanunue ndege. Sababu gani? Hakuna siku serikali huwa ipati ushuru. Kila siku ushuru inakatwa na inakatwa makangangla, hatupumziki. Mara unasikia sukari imepanda, majani imepanda, maziwa imepanda. Wakipandisha kwa duka, sukari ya mwili pia inapanda kwa mwili. Wakipandisha maziwa kwa duka, maziwa ya mwili pia inapanda. Kumaanisha sisi tunanyonywa na hii serikali, mwili inakosa carbohydrate, inakosa calcium, inakosa magnesium na inakosa na kadhalika. Kumaanisha tumechoka. Ya pili, mimi sioni haja ya President William Ruto kununuliwa ndege. Mbona anunuliwe ndege na kuna ndege yenye anaendanga nayo? Mbona hiyo ndege ingenunuliwa Ogolla? Luo life matter bwana. Angoa. Kwanza wamenikumbusha mbali sana. Hey! Wamenikumbusha mbali sana. Matanga ya Ogolla ilikuwa ni ya Wajaluo. Wakisii, Wameru na Wakikuyu na Wakalenjin ndio walikula kwa Ogolla. Mimi nilienda kuma nikasikwa mkono. Why? Sisi tunafaa tusherehekee matanga yetu. Badala ya kusherehekea matanga yetu, mwanajeshi mmoja ule jamaa naye anaitwa Sergeant Ndongo, nimeenda kuchukua sahani na nilikuwa nimepaka macho mafuta ina metameta juu niko sago tena, nilikuwa nimesweti juu ya jua. Amepiga mimi kofi mpaka macho ikageuka mara char. Why? Na nikaona msichana mwingine anajaribu kurekod. Mwanajeshi ako na mkono yenye kuna magnet, akifanya hivi simu inaanguka tu kwa mkono pap. Tuliumia. So kama wanatengeneza ndege wanunue spare part. Hapa Kenya tunafaa tuanze kutengeneza ndege zetu. Hiyo ndege hatujui ilitoka German ama ilitoka wapi. Tumechoka na vifo ya kila siku, watu wetu wananyongwa kaka kanyonga kitungulu. Ya
Ya mwisho.
pili, hapa kwa bunge ndio Sakaja alisema ametenga milioni 200 ya kununua boat. Sakaja ni ndugu ya Noah. Sakaja ni baba ya Sem na Ham na Jafeth. Walishaongea na Mungu akajua mvua inakuja. Pesa ya boti iko wapi Sakaja? Pesa ya boti iko wapi? Watu wa Mathare wanahitaji boti. Watu wa Kibera, hapa Embakasi, hapa Jacaranda, si utupatie boti moja moja Sakaja. Kama umeshindwa na kazi toka uende, sababu saa hii tuko na watu wana nani na hiyo kofia ya green. Ujue hata Chebukati aliiba kura yetu saa hii kwa ICU. Usikie bwana, usitutisie hapo. Hebu toweni huyo jamaa hapo. Ya pili, tunataka tujue pesa yenye ilitolewa ya Nairobi kutengeneza Afraxacta iko wapi?
Iwachago, iwachago.
Pesa yenye ilitolewa hapa Nairobi ya kutengeneza drainage compensation system iko wapi?
Hiyo ndio infra
Drainage ya Nairobi is very very paramount.
Drainage compensation. Paramount.
Drainage of Nairobi County is very poor. Mimi nimeona kuna rafiki yangu anaishi mahali, ameona mlango, anaona mlango imefunguka, anauliza jirani hawa, na leo wanakojoa tu kwa mlango, kumbe maji imejaa, imefika kwa singo ya mlango.
Ah, ongea time yangu, ongea time yangu.
Kufungua mlango pwa, umbwa yenye imekufa na paka yenye imekufa na ile ni always pampers odonje yote. Mimi chenye nalia hapo si maisha ya huyu jamaa. Debe ya unga, debe ya unga imependuka mpaka matako ya debe inaona juu. Hasara kwa nani? Mwananchi ama Sakaja?
Mwananchi.
Tunaomba serikali ya William Ruto, tenga pesa ya kusaidia watu wenye wamepoteza kulingana ya disaster. Boti zetu za Nyanza turudishiwe kwetu. Wewe umewahi ona boti iko Central? Umewahi ona boti iko Sugoi? Umewahi ona boti iko North Eastern? Umewahi ona boti iko kwa Waluhya? Hakuna. Boti ni yetu kama Wajaluo, na sisi kama jamii ya Wajaluo tunalia Eric Omondi, this is a disgrace. Eric Omondi, hii ni mchezo. Boti yetu rudisha kwetu. Wewe baki na hawa watu wako. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Mimi naona hivi, Moses Kuria amesema kazi hakuna kwa serikali. Sasa mimi naomba Moses Kuria, bwana Moses Kuria resign. Uniwachie hiyo nafasi, nipatie nyanya yangu afanye hapo. Sababu umeshindwa na kazi. Tunatafuta watu wenye wako na akili kama sisi. Hiyo kazi hata ukichukua huyu mjukuu wa bunduki atafanya. Ukichukua hata huyu Tolbaga nywele sosha atafanya. So Moses Kuria, ukishindwa na kazi potea. Ya mwisho, ya mwisho, tumepata ujumbe. Ujumbe imefika kwamba ati Chebukati ako hali mahututi. When you make a deal with Satan, Satani anakulamba damu. Biblia inasema hakuna kitu nzuri inatoka mahali pabaya. Uling'ang'ana 2013 ukaiba, tukanyamaza. 2022 tukanyamaza. Ulikuwa unadhani 2027 nakupata. Mungu, chukua watu wako. Mungu, Mungu, kwa nini utukosee hivi? Tukiwa na hope yenye ni Ogolla ameenda. Baba pia wanapanga kupeleka AU, ICU, AU. Aye, baba haendi AU. Baba anabaki hapa Kenya sababu 2027 tuko na mwingine safari. Chebukati, anza kugawa mali yako kwa familia yako. Saa imeshafika, hata mimi niko karibu kuenda mbinguni. Nikupate kwa gate, nikupiga pamba na hiyo mdomo. Ya mwisho.
Thank you. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker.
Bro, ongea tu una record.
Kwa hii mada ya